The Playlist.
Tunapiga story kuhusiana na viatu vyake Sultan X for a Man, classic material fulani hivi za kinyama. Then kuna surprise bado inakuja. You gotta be there. They are not going nowhere, eh? Sasa Idris, katika hii market itakuwepo tu Dar es Salaam, itapenya mpaka Kenya, Uganda, East Africa. Plan ikoje?
Plan ni kumove slow. Sitaki tuende mbio sana.
I like that move.
Ingawaje unajua ni vizuri, unajua ukiweza kujifunza ku start small unaweza ukafanya kitu kikubwa sana. Unajifunza makosa huku chini, alafu ukipelekea watu juu unakuwa umeshamaliza makosa yote. Kwa hiyo tunaanza na Dar, tuna move, lakini hichi ni kitu cha Tanzania yote kwa ujumla kwa sasa hivi. By the time ambayo mimi mpaka tunakuja kufanya launch tarehe 31, hata nikisema nafanya Dar, Watanzania ni waroho. Umeshanipata? Watabeba tu, hata mtu yuko Mwanza, Shinyanga, Sumbawanga, Mtwara, watakuja watabeba.
Atapeleka.
Umeshaona? Kwa hautaweza kuzuia hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hii ya kwanza itakuwa ni Tanzania nzima, alafu tunafikiria kuhama mipaka pia, kwa sababu unajua I'm an icon in Africa, umeshaona? Kwa hiyo ni jina langu nataka sasa ndo nilitumie vizuri kuweza kufanya vitu vingi.
I know that.
Hata kama ingekuwa nimeanzisha ile kitu yangu ya VIP ile ya kukatika chini, ningekuwa naipeleka Kenya, naipeleka Uganda, Rwanda, Burundi, kote tunaipeleka. Kwa hiyo tunaanza sasa hivi hapa, alafu tuna move Kenya, tuna move Uganda, alafu tuna move to the south and ambako kina Namibia, South Africa, Swaziland.
SA lazima uhitaje.
Lazima. Lazima sana, barabara safi.
Yeah. By the way, mi napenda ambavyo umeitumia platform ya Big Brother. Last time ulivyokuja hapa kwenye the playlist, ile last time, last time, sio hii ya juzi, nilikuuliza kwamba sababu za wewe kuingia Big Brother zilikuwa ni zipi, na uliniambia honestly tu ni kwamba ulikuwa unatafuta platform.
Yes. Yes. Yes.
Na napenda ambavyo unavyoitumia platform and stuff like that.
Ila ilikuja tu. Asante sana.
Sasa katika vitu ambavyo nimepekenyua pekenyua, sinajifanya kudadisi dadisi mzee.
Hii ndio ile surprise.
Ah, bado. Chill.
Surprise zako mbaya sana. Kumbuka yale maswali yale ya fasta fasta, alisema yes or no. Tuendelee.
Nimekuja kuona kuna zile, nataka niziweke Kiswahili ili wana wazielewe. Kuna kuwa na kama fimbo fulani hivi au kama plastic fulani hivi maalum kwa wale ambao wanavaa viatu vya namna hiyo, huwa wanaelewa shoe horn ambayo you already know.
Yes. Inaitwa shoe horn. Ndio kile kidudu unachomeka nyuma ya kisigino. Yes.
Sasa hicho cha kwako wewe kimekuja cha utofauti sana, kimekuwa cha kinyama sana, umekirembaremba sana. Kuna kama Sultan fulani pale, si juu gold type stuff nini nini ya kinyama fulani hivi nani.
Yes. Kuna kama mnyama pale juu kwenye handle, alafu chini ni golden.
Yule mnyama yule mnyama ni nani?
Yule mnyama ni Hamisa. Nadhani umeelewa.
Mnyama ni Hamisa.
Yule mnyama ni Hamisa.
Anafanya nini sasa kwenye kile shoe horn?
Ni mnyama ambaye ana symbolize power.
Okay.
Ni symbol of power na nini, ni Leo Simba.
Leo.
Umeshaona? Kwa hiyo ana symbolize power. Na watu wale wanajiuliza Hamisa ni nani? Ni Simba, ni Simba. Kwa hiyo yule mnyama ana symbolize power na ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu wakati tunatengeneza tagline ilikuwa ni Sultan nini, akasema si walk smoothly si nini. Kuna wafunzi wangaleta idea vya ajabu ajabu, mtu akasema walk okay, walk comfortable, mpaka tukaja walk like a king.
Okay. Yeah.
Umeshaona? Mpaka ilipokuja Sultan by Foreman, walk like a king, tumekuja kupata hiyo tagline, ndo tukaanza kufikiria vitu gani vya kuweza kufanya. Na kuna shoehorn nyingine pia zitakuwa inakuja. Shoehorn jamani, kama ndo kwanza umetune in, shoehorn ni kile kitu ambacho na ingizia kiatu, na wala usiumize kiatu pia.
Ndo kile yeah, unavalia kiatu. Usiumie vidole nini and stuff like that.
Kuna mikunjo ile unajua nyuma ya kisigino cha kiatu, ile watu hawajui kwa nini, kwa sababu hawana vile vidude vya kuchomekea.
Yeah.
So vitakuja vishoehorn vingine vidogo vidogo vingi tofauti tofauti. Kila siku tutafanya creativity ili ku keep up na trends.
Honestly, kwenye kitu cha utofauti ambacho nimekiona kwenye viatu vyako, ukiachana na material, shoe horn ni kitu ya kinyama sana.
Yeah. Kabisa. Na I think asante sana.
Yani you should take that from me. Iko so tofauti sana, so unique, so classy, yani unaweza kaamua kuitia kwenye
Nitakupa wewe mbili mwana. Kuna hadi ndefu na boots, na sidhani kama mmeiona.
sasa hiyo
Kuna ndefu kabisa hadi wanawake ambao nahisi kwa sasa hivi wanawake wanaweza kanunua shoehorn kwanza.
sema hiyo ndefu unaweza kumchapa mtu hiyo.
Wanawake wanaweza kanunua shoehorn kwa hapa kwa ajili ya kuvalia boot zao na high heel.
Yeah, sasa hiyo shoe horn inakuja with the package.
No, inakuja kuna tofauti. Kuna different different styles za shoehorns. Kuna vingine ni plastics ambayo ndio vinaweza vikaja compulsory, lakini kwa sasa hivi bado hawajawekewa kwenye vinani. Inabidi tuje tuwafundishe watu vitu vidogo vidogo vya kwenye viatu, afu tunakuja tunaongezea. Kwa hiyo kwa sasa hivi viko tu vitu vidogo vidogo, lakini sidhani kama inakuja na nanili nzima.
Okay. Okay, I like that. Sasa hii part hii itabidi utusaidie kidogo hii kuhusiana na signs ambazo mtu akiona ndo ajue hichi ni kiatu original cha Sultan for a Man. Wiki iliyopita kwenye the playlist tulikuwa tunatoa, siwezi kuitaja hiyo brand, tulikuwa tunatoa How to identify that brand.
Okay.
Sawa, eh? Kwa hiyo tukawa tunatoa madini kwamba logo yake imekaa hivi, katika kiatu chenyewe imekaa hivi, ukiona kitu fulani ujue ndo yenyewe. Kuna signs zozote zile ambazo mtu anaweza ka identify. Mimi cha kwanza nitakacho identify ni hiyo shoehorn, lakini shoehorn inaweza ikawekwa kwenye kiatu chochote kile, kiatu chenyewe.
Yes. Kiatu chenyewe kina vitu kina distinctive kwa sababu ziko design tofauti, varieties nyingi sana. Kwa hivi ambavyo viko kimoja kimoja, ambako kiko kwenye kila kiatu, kitu ambacho kipo ni logo, ambayo kuna chini kuna logo ya Foremen, alafu kwa ndani kwenye kikanyagio pale chini mwisho kabisa ndo kuna Sultan, alafu by Foremen ambayo ndiko kwa chini yake pale ndogo.
Yeah.
Umeshaona? Ile Sultan utaiona kubwa kabisa, ni mcharazo fulani ambao logo nitakuwa naitembeza sana kwenye social media na nini, kwa mtaiona hapo.
Na imetembea eh. Yeah.
Alafu in terms of packaging na boxi, boxi utaliona ni tofauti kabisa. Boxi ni jeusi, alafu kwa juu kuna maneno meupe ambayo ni Sultan by Foremen. Ndani boxi ni jeupe, hakuna maandishi yoyote.
Yeah.
Ndio kuna hizo bags mbili za viatu ambazo zinaingia ndani.
I like that.
Hicho ndio kiatu cha Sultan.
I like that. Sasa hivi nimeona wewe ndo kama ambassador wa hiyo brand wewe mwenyewe. Kuna mabalozi wengine ambao wapo?
Yes. Inshallah soon, kwa sababu na hakika najua ubizi utakuwa mwingi na siwezi nikabeba kila kitu mimi. Hayo kuna wengine wa kusaidia, kuna mamodels wengi sana wanakuwa kina Ben Breaker, kina Dietrich, kina Dax, ndo hao kwanza wameshapasua vibaya mno. Hao ndo watu ambao nategemea hata pia baadaye kuweza kufanya kitu ambao ni classy. Unajua kuna wale ambao wanafanyaga uongo uongo, unatengeneza brand alafu unamkamata ndugu yako na kuja umweka hapo kwa sababu tu mlipi, unakuta uwezi kuuza. Kwanza mapozi mnatafuta, yani mapozi ndio wale wasukuma, mnatafuta vibaya mno, yani masaa yote, umeshaona. Kwa hiyo I think najaribu kufanya kitu kiwe very classy and clean. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakuja kunyanyua vijana wengi sana, especially modeling industry.
Okay. I like that. Na just to tell nani tutake kupata picha kwa sababu watu wengi sana wanahamu.
Yeah.
Wakati Kim K anaingiza product yake aliwahi kucome out na akasema kutakuwa kuna unit kadhaa zitakazopatikana na zilivyokata zikakata.
Aliniambia.
Units ngapi tutegemee mzee?
Kwa sasa hivi unit sio chini ya 1000 kiukweli.
Chini ya 1000.
Na mpaka naongea sasa hivi nahisi kama robo tatu zinaweza zikawa zimekata kiukweli, lakini
Ambao katika watu 1000 Mnyamwezi pia nimo humo ndani.
huwezi kosa mwanangu, huwezi kosa. Ushajipigia pande. Hapo unajua kuna kitu ambacho kwa sijakwambia mapema.
Nataka nisikie kutoka kwako hii kitu.
Yeah.
Watu wengi wao wameniambia umekuja na partner wako Garson, yeah? Yes, Foremen, na watu wengi walikuwa wanaona kama vile mkwanja wako ule kwenye Big Brother ulikata. Sawa, eh? Alafu kuna siku moja ukaenda kwenye Instagram, kwenye Twitter, ukasema
Twitter, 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 Twitter. I'm about to invest. Nimesema kitu kama hicho.
hiyo moja, lakini sasa kuna ile ambayo mlikuwa mnajibizana sana na nani? Na Madi.
Madi. Madi ni yule msanii yule.
Bana anasema kama huyo huyo msanii anasema like, ukasema kama vile ukiona msanii ana wimbo mbaya basi jua sababu ni moja tu, kwamba marafiki wake wa karibu ni wanafiki sana na ni waongo sana.
Huyo huyo.
Madi naye akaja akasema, na je ukiona kijana kapata hela nyingi, umeona bana, na zikaisha ghafla, na yeye na marafiki wa aina gani?
Noma sana. Madi mnoko sana Mbeya yule. Madi si rais gani? Marais wa Mbeya. Unajua nini? Unajua kama hujawahi kugongwa na gari, huwezi kujua maumivu ya lami. Madi hajawahi gongwa na gari. Hajui maumivu ya lami. Akipata wale dada mjini wale wenyewe ambao anawakimbia, wale ambao ndio sisi tunazama, ataona kitu gani anavyoburuzwa kwenye hiyo lami. Akitoka hivi anasema, jamani nina hela ya kula. Asante Mungu. Ndio atakuja kuisoma yani.
Wewe ulizama kwa watoto wa mjini ni?
Sema kwa mimi hapana. Unajua yeye ndo anadhani.
Yeah.
Unajua watu wengi wanadhani labda tuta mjini na nini, lakini mimi ni mtu mmoja ambaye niko very focused na vitu kama hata wadada ukiwasikia, hey, Idris jamani haongi yule.
Wewe dume suruali eh?
Ukienda pale jasho tu unaondoka. Nimeishia hapo. Kwa hiyo kwa mimi niko very focused na vitu kama hivyo. Vitu vingine ukiwa unafanya vitu vikubwa ni vizuri ukanyamaza.
Yeah.
Umeshaona? Kwa sababu wananchi hata siku moja hawakosi cha kuongea. Utakisema sababu yako na bado watakutafutia kingine. Kwa hiyo kila siku utakuwa ni mtu wa kuishi kuelezea tu, kuelezea, kuelezea. Kwa bora kunyamaza and show them the action.
Yeah, action. Nimependa hiyo kushow them the action.
Yes.
Hii kitu imeanza muda mrefu sana Idris. Umekuwa unaivundika tu ndani and stuff like that, like 2 years, 3 years ago.
Yeah. Naam. Yes.
Kwa nini imekaa ndani muda mrefu sana?
Kuna vitu vingi sana, unajua mpaka kitu kinakuja kinatoka tu, yani kidogo, hata kama ni peni, tungekuwa tunaita hata brand ya peni, yani mpaka inakuja inatoka. Kuna vitu vingi sana, procedures nyingi sana kuhusiana na masuala nzima la ushuru, kuset companies, kutengeneza hizi bindings, umeshaona, kutafuta designs, kuhakikisha kwamba design uliotengeneza haijawa eti ni kwamba eti iko copyrighted na mtu mwingine, kiasi kwamba unakuja unauza viatu, anakusubiria unauza, alafu unakuja unadaiwa hela za hizo design. Umeshanipata? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo unakuja unaviconsider for a very long time. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kumaliza maliza, kuunganisha, kwa sababu kama Augustine Dundos ni Mkenya, umeona? Kwa hiyo tunaanza kuhusisha nchi mbili zenye sheria mbili tofauti, umeshaona? Kwa hiyo kuna all those things ambayo inabidi kuja kuviconsider mpaka kuja kumaliza jambo la mwisho. Kwa hiyo mpaka kinakuja kumalizika, kama imechukua hata miaka 2, inabidi mshukuru sana Mungu, kwa sababu sometimes kuna watu nakuta vitu wanamaliza vinakuja vinaishia bandarini.
It's a long process, eh?
Umeshanipata? Yaani hata kutoka vitoke hapo, watu wa bandarini ndo wanoko kweli, wanaweza kupiga vyote pale pale. Unashangaa tu kesho unaenda bandarini, mzigo wako umekataliwa. Afa anakuambia amepigilia viatu vyako. Anakuambia mzigo wako baba umekataliwa, ila ni kali, naiona quality yake hapa, nimepita nayo kwenye maji.
Alafu yeye kaivaa. Eh.
Kwa hiyo vipi bro? Umeshaona? Kwa hiyo tunashukuru Mungu, asante sana, na support ya fans pia ni kubwa sana. Yeah.
I like that. Sasa katika viatu, at first uliwahi kuzingua, ile ilikuwa ni kama joke fulani tu, wewe ni mtu wa kujoke joke sana, ukaposti perfume na ukasema inakuja, lakini ile pale uliamua tu kuzingua, ukatengeneza kilogo chako mwenyewe, ile ipo.
Yeah. Ile ipo ile.
Lakini sasa kuna ile perfume yenyewe sasa kama yenyewe ambayo uliposti, nikaja pale chini nika comment nikamwambia mwanangu, hii ya moto ibarida. Kwa nini sasa like, kwa hiyo umeanza na viatu, perfume itakuja, au ile pale ilikuwa tu unaamua kutuchota pia?
Kuna, unajua nikianza kuongea naweza nikaanza kujipigia tarumbeta mwenyewe.
Ndo jipigie tarumbeta, si ndo show la kibabe sasa.
Na hiyo na ni jambo ambalo da kwa wananchi, unajua wananchi wana midomo wengine sana, unajua uchawi unaanziaga mdomoni, sio lazima ungo kama yule mama aliyotiwa barabarani. Yani kwa vitu kama hivi kuna a lot of fashion details ambazo zitakuja kuongezeka kimoja kimoja kwenye Sultan by Foreman.
Oh yeah?
Kuna vitu vingi sana vitakuja kuongezeka baadaye. Kuna mikanda itakuja kuongezeka, kuna mabegi yatakuja kuongezeka, kuna wallet zitakuja kuongezeka, kuna perfumes zitakuja kuongezeka, kuna hata vitu vya wanawake vitakuja kuongezeka.
Wow. I like that.
Kwa hiyo it's a very huge brand na initiative.
Saje.
Saa pia zitakuja kuongezeka. Angalia details zote, bracelets, miwani, umeshaona, headphones, boxers, condoms, yani vitu ambavyo vitakuja kuongezeka sana vya wanyama.
Boxer.
Sawa, na okoa wananchi. Yani tena hata tag itakuwa Sultan by Foreman condom, okoa wananchi. Yaani vitu kama vitakuja kuongezeka vingi sana mpaka baadaye.
Yeah.
It's a huge fashion initiative ambayo tunajaribu kutengeneza. Yeah.
Oh yeah. Okay, I like that. Sasa wewe hapo umevaa ni klasi gani hiyo kiatu ambayo umevaa katika zile categories ambazo ulikuwa unaniambia? Na hiyo inaonyesha confidence, inaonyesha power. As far as mimi ninavyofahamu viatu, kuna viatu ambavyo ukivaa vinakuambia inakupa confidence. Kuna viatu ukivaa vinakupa power.
Hiki nilichokivaa mimi kinanionyesha freedom and happiness.
Freedom and happiness. I like that.
Ndio maana unaona nimechill, niko slip on, sina hata socks na nini, cha blue kiko okay.
Eh.
Umeona kuna vile ambao ukipigilia kiatu kina ngozi, yani ukitembea kwenye jua hivi, mwanangu, kwanza unasikia umeshapaka kile kiatu kinalia pa pa pa, na wakati umekivaa ni kile ukinyanyua hivi kinabaki na ile nani chini. Havina kitu kama hicho. It's very comfortable. Ndio maana it's happy na ni unaweza ukanyata, unaweza hata ukaingia hata kwa mchepuko ukatoka ni usikiki.
Havina kelele kelele ni.
Unaona maviatu ko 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 ko. We nani? Mchepuko. Umeona, yani vitu kama hivyo haviwezi kutokea. Kwa hiyo kuna a lot of details kiukweli.
Oh yeah, a lot of details, yeah.
Yeah.
I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, tupo na Idris Sultan kwenye show la Kibabe The Playlist.
The playlist.